Alhamdulillahi rabbil alamin. Ya Rabb irhamna fa innaka bina rahim wala tu'adhibna fa innaka alaina qadir waltuf bina fima jarat bihi almaqadir anta ya maulana ala ma tasha'u qadir. Rabbana la tu'akhidhna in nasina au akhtana. Rabbana wala tahmil alayna isran kama hamaltahu ala alladhina min qablina. Rabbana wala tuhammilna ma la taqata lana bih wa'fu anna waghfir lana warhamna anta maulana fansurna ala alqaumil kafirin. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah la ilaha ma'ahu wa la ilaha ghayruhu. Qul law kana ma'ahu alihatun kama yaquluna idhan labtaghaw ila dhil arshi sabila. Subhanahu wa ta'ala amma yaquluna 'uluwan kabira. Tusabbihu lahu as-samawati as-sab'u wal ardu wa man fihin wa in min shay'in illa yusabbihu bihamdihi walakin la tafqahuna tasbihahum innahu kana haliman ghafura. Wa ashhadu anna sayyidana wa nabiyyana wa azimana wa habibana Muhammadar Rasulullah. Ashhadu annahu adda al-amana wa ballagha ar-risala wa nasaha al-umma wa maha adh-dhulma wa kashafa Allahu bihi al-ghumma wa jahada fillahi haqqa jihadihi hatta atahu al-yaqin. Fasalawatullahi wa salamuhu alayhi wa ala alihi wa ashabihi ajma'in wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. Amma ba'd, usikum ikhwani wa nafsi awwalan bitaqwallahi ta'ala wa ta'atihi. Yaqulu Maulana jalla fi ulahu fi muhkami kitabihi al-aziz al-hakim, wa'budu Allaha wa la tushriku bihi shay'a wa bil walidaini ihsana wa bidhil qurba wal yatama wal masakin wal jari dhil qurba wal jari al junubi was sahibi bil jambi wal ibn sabil wa ma malakat aymanukum inna Allaha la yuhibbu man kana mukhtalan fakhura. Ndugu zangu katika imani, ninakuhusieni baada ya kuihusia nafsi yangu kumcha Allah subhanahu wa ta'ala na kumtii kwenye maagizo yake. Allah ametuagiza katika Qur'ani tukufu katika aya nambari 37 ya sura ya 4, amesema wa'budullaha wala tushriku bihi shay'a. Enyi waja wa Allah, lengo la kuumbwa kwenu na kuwekwa kwenu hapa duniani ni ibada. Kwa hiyo muabuduni Allah, na katika kumwabudu Allah msimshirikishe na chochote. Wabilwalidaini ihsana, na muwe watu wema kwa wazazi wenu wawili. Kila mtu awe ni mtoto mwema kwa baba yake na mama yake. Waabudu llaha wala tushriku bihi shay'a wabilwalidaini ihsana. Kabla ya aya hii, nyuma yake katika aya ya 34 na 35, Allah subhanahu wa ta'ala amesema ar-rijalu qawwamuna 'ala an-nisa bima faddala Allahu ba'dahum 'ala ba'din wa bima anfaqu min amwalihim fasalihatu qanitatun hafidhatun lilghaibi bima hafidha Allah wallati takhafuna nushuzahunna fa'idhuhunna wahjuruhunna fil madaji' wadribuhunna fa in ata'nakum fala tabghu 'alayhinna sabila inna Allaha kana 'aliyan kabira. Wa in khiftum shiqaqa baynihima Fab'athu hakaman min ahlihi wa hakaman min ahliha in yurida islaha yuwaffiqillahu bainahuma inna Allaha kana aliman khabira. Tafsiri ya aya hizi ni kwamba Allah ametuambia wanaume ndio waliopewa majukumu ya kuwasimamia wanawake, arrijalu qawwamuna ala nisaa. Kwa hiyo mwanamke vyovyote atakavyokuwa yuko chini ya usimamizi wa mwanamme. Kama yuko kwa baba yake na mama yake, baba ndo anakuwa walii wake. Akitoka kwa baba kaolewa, mume ndo anakuwa walii wake, mtawaliaji wa mambo yake. Kaachika, baba hayupo, atakuwepo katika mawalii wake atakayesimamia mambo yake. Na hata awe mtu mzima, ukitaka kumuoa lazima upate ridhaa ya walii wake. Kwa hiyo mwanamke katika dini ya Uislamu, Allah aliyetuumba, ijapokuwa katupa majukumu sawa katika kazi ya ibada, lengo la kuumbwa kwetu sote ni ibada, mwanamme na mwanamke, lakini sheria imetutaka katika majukumu kila mmoja akae katika yake yanayomuhusu. Kwa nini wanaume wakapewa usimamizi wa kuwasimamia wanawake? Allah ametoa sababu mbili kwenye aya hiyo: bima faddala Allahu ba'dahum ala ba'din wa bima anfaqu min amwalihim. Ya kwanza, katika maumbile Allah amemfadhilisha kimaumbile mwanamme kuliko mwanamke. Ba'dahum ala ba'din, kwa sababu pana jenda mbili, mwanamme na mwanamke. Sasa moja imefadhilishwa juu ya nyingine, ya mwanamme imefadhilishwa kuliko ya mwanamke. Hiyo ni sababu ya kwanza. Na sababu ya pili akasema wabima anfaqu min amwalihim, ni kwa sababu wanaume wameambiwa wanapotaka kutengeneza mahusiano ya ndoa na wake watoe mahari, watoe mali. Kwa hiyo huyu kakalifishwa atoe, akapewa na dhamana ya usimamizi juu ya kile ambacho kaambiwa afanye utaratibu huu ndo awe na mahusiano naye. Fasalihatu, kwa maana hiyo wanawake wema, qanitatun, ni wale watakaokuwa ni watiifu. Pametolewa agizo, wanakubali kwa ridhaa zao kutekeleza agizo hili. Wameambiwa watii, wanakubali kutii kwa sababu wameamrishwa hivyo. Fasalihatu, basi wanawake wema, qanitatun, ni wale wanawake watiifu, hafidhatun lilghaibi, wanajihifadhi hata kama wasimamizi wao, mawalii wao, waume wao hawapo. Mume kaondoka, kabaki mke nyumbani, mke anajihifadhi, analinda heshima yake na analinda heshima ya mume wake, hata kama yule muangalizi wake hayupo. Kwa nini wawe hivyo? Bima hafidha Allah, kwa sababu Allah amewaamrisha wajihifadhi. Kwa hiyo wanawake watiifu, wanawake wema mbele ya Allah ni wale ambao ni watiifu, wanafuata taratibu. Anajua mimi nimewekwa chini ya uangalizi, anaheshimu mipaka yake. Anajua lililo halali na haramu, anaheshimu maagizo ya Allah, hafanyi lisilotakiwa kwa sababu kaamrishwa ajihifadhi. Wallati takhafuna nushuzahunna, na wale wake ambao munaona utii wao ni mdogo. Takhafuna nushuzahunna, munaogopea tabia ya uasi. Ni mke lakini hana nidhamu kwa mume wake. Kwa hiyo mume anaona mume wangu si mtiifu kwangu, anaenda tofauti na ninavyotaka, anaenda tofauti na matakwa ya Allah, matakwa ya dini. Kwa hiyo anaasi. Wakiwa wana tabia hizi, chukueni hatua. Nyinyi wasimamizi, chukueni hatua. Faidhuhunna, kwanza wapeni mawaidha. Yaani wewe msimamizi unatakiwa uwe na time ya kukaa kutoa nasaha nyumbani, maelekezo mazuri, miongozo ya dini. Huyu unayemsimamia Usimuache tu mwenyewe kwa akili yake, lazima na wewe utoe maelekezo yako, mpe mawaidha, mfahamishe hili halifai, Mola wetu hataki, Mtume amekataa, hili linatupendeza, ni muhimu, kwa nini unazembea? Fanya jambo hili, lina fadhila. Mpe mawaidha. Kwa lile unaloogopea anaasi, anakwenda kinyume, mnasihi, mpe mawaidha. Hatua ya kutoa mawaidha ikiwa haikufanya kazi, wahjuruhunna fil madaji. Hatua ya pili ya kuwapa punishment, wahameni katika kitanda, bimaana tishia kumnyima haki zake za ndoa, ndo kumuhama kitanda. Na mwanamke aliyekamilika mwenye kufahamu wajibu wake, hili kwake linakuwa jambo gumu sana. Kwa hiyo atakapoona umechukua hatua hiyo na huku anajua ni kwa sababu fulani, labda anaweza akaomba radhi au akajirekebisha akarudi kwenye utaratibu. Akirudi kwenye utaratibu na wewe unalegeza msimamo, mnakubaliana, maana lengo ni kumrekebisha. Hatua ya kwanza, faidhuhunna, wapeni mawaidha. Hatua ya pili, wahjuruhunna fil madaji, wahameni katika kitanda. Hatua ya tatu, wadhribuhunna. Umetoa mawaidha hayakusaidia, umechukua hatua ya kugoma haikusaidia. Hatua ya tatu, mchape kidogo. Na Mtume ametufahamisha sio mchape mpaka umpe kilema au umwagishe damu au uvunje mfupa. Hapana, kasema ni pigo ambalo haliachi athari yoyote, ni kumuonyesha tu kwamba hukufanya sawa, umeniudhi na kutia adabu. Fa in ata'nakum, ikiwa kwa hatua yoyote mliochukua, iwe ile ya kwanza au ya pili au hii ya tatu, wakionyesha kutii kukufuateni, fala tabghu alaihinna sabila, msiwatafutie njia tena ya kuwafanya waendeleze tabia zao za uasi kwa maneno yasiyokwisha, kutiririsha tu kumbukumbu za yaliyopita zamani. Usimtafutie njia tena. Ukiona lile lengo la kumpa adabu limefikiwa, karudi kidogo, basi na wewe ujenge urafiki kwake, muamiliane vizuri, muongee maneno mema, musahau yaliyopita. Fala tabghu alaihinna sabila, msiwatafutie njia ya kwamba tena yeye hafai, mkorofi, na wewe msimamizi kila wakati tena ikawa gugu maneno, unakumbusha tu yaliyopita zamani, unazidi kuutibua moyo wake, kwa sababu mtu hata kafanya kosa, kukariri mara kwa mara alilolifanya unampa yeye wakati mgumu, inamuudhi, na akiudhika, reaction ya kuudhika kwake ataionyesha. Kwa hiyo usimtafutie njia tena. Ukiona karudi, uwenzi ule urudiaji wake, umuhifadhi aweko hapo, usitafute njia nyingine ya kumfanya akaleta matatizo mengine. Inna Allaha kana aliyan kabira, hakikisheni kwamba mmepewa dhamana ya usimamizi. Kwa hiyo dhamana hii isiwape nyinyi kiburi au jeuri, nguvu yenu kwa sababu ni wanaume, halafu tena mkaitumia vibaya kuwadhulumu wanawake. Allah kamalizia kwa onyo kwa kusema kama wametii, msikorofishe tena, wasimamieni vizuri, maana ndo lengo. Akamalizia kwa onyo kwa kusema inna Allaha kana aliyan kabira, hakika Allah yeye yuko juu zaidi kuliko wewe. Wewe ukijiona mimi niko juu kuliko huyu, natumia mamlaka yangu juu yako wewe, yuko Allah na yeye atatumia mamlaka yake. Aliyan kabira, yeye ndiyo yuko juu kuliko walio juu wote na ni mkubwa kuliko wakubwa wote. Kwa hiyo umepewa mamlaka, lakini yana kikomo, yana limit. Usije ukachupa mipaka na wewe mpaka kwa nguvu zako ukawa unafanya jeuri au dhulma, kumdhulumu mwanamke. Katoa utaratibu, ufuatwe utaratibu bila ya kupitiliza mipaka. Aya ya 35 Allah akasema, wa in khiftum shiqaqa bainihima, mukiogopea Mfarakano baina ya mume na mke. Hii sasa ni kwa mawalii. Mume ni walii kwa mkewe, lakini kuna mambo yamejiri kwenye nyumba yao, walipaswa wayarekebishe wenyewe, yamewashinda. Mume kashindwa kufanyia kazi jukumu lake, na mke bado hajarekebishika, anazidi kuleta yasiyofaa. Sasa mume haridhiki na mke haridhiki, wameshindwa kuyarekebisha matatizo yao ya ndani. Hatua inayofuata sasa ni ya mawalii, jamaa wa mume na jamaa wa mke wanaingia kunusuru nyumba ya hawa ndugu zao, watoto wao. Wa in khiftum shiqaqa bainihima, mkiogopea mpasuko, mfarakano baina ya mume na mke kwenye ndoa yao, na lengo sio kuachana, lengo la awali ni kuwasuluhisha, kama Allah anavyosema wasulhu khair, kusuluhisha ndiyo kheri zaidi, ndo bora zaidi kuliko kukimbilia kutengeneza mazingira ya watu kuachana. Sasa mkiogopea kufarakana kwa wanandoa, fabathu hakaman min ahlihi wa hakaman min ahliha, tafuteni mpatanishi kutoka katika familia ya mume na mtafute mpatanishi mwingine kutoka kwenye familia ya mke. Na bila shaka watatafutwa watu wenye hikma ambao wanaheshimiwa na hawa wahusika, maneno yao wakisema yatakuwa ni yenye kusikilizwa na kufanyiwa kazi. Tafuteni watu kama hao, mmoja upande wa mume na mmoja upande wa mke. In yurida islaha, kama hawa wapatanishi watakusudia kweli kuwasuluhisha, yuwafiqillahu bainahuma, Allah anakuwa na yeye ni watatu kwenye suluhu hiyo. Yupo msuluhishaji kutoka kwa mume, msuluhishaji kutoka kwa mke, na Allah atakuwa yupo, yeye atatia taufiki, sulhu itapatikana. Inna Allaha kana aliman khabira. Na hii akamalizia Allah kwa kusema, eleweni Allah anajua mambo yote, ana habari na kila kinachojiri kwenye mambo yenu. Kwa hiyo mnafanya ya kwenu, mnatekeleza maagizo, lakini na nyie nyote mko chini ya uangalizi. Allah anafahamu kinachoendelea. Hizi aya mbili zinatufundisha maisha ya familia kwenye majumba yetu. Baada ya hizi, inayofuata sasa aya ya 37, hii ni 34, 35, aya 36, Allah akasema waabudu llaha wala tushiriku bihi shay'a, enyi waja mpo duniani, lengo kuu la kuwekwa hapo ni ibada. Wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'buduni, mimi sikuumba majini na watu kwa lengo jingine zaidi ya kwamba nilitaka waniabudie. Na ibada ni social service, mambo yetu, miamala yetu ya maisha ya kawaida yote yanaingia katika ibada ukiyafanya kwa utaratibu alioutaka Mola Muumba. Kama hukufata utaratibu itakuwa ni ibada vile vile, lakini umeabudu kisichofaa kuabudiwa. Kama hukumwabudu Allah kwa kufuata utaratibu wake, itakuwa umemwabudu shaitani, taghut. Kwa hiyo akasema Allah baada ya kuzungumza masala ya ndoa na nyumba au ndoa ndiyo mbegu ya kwanza ambayo huwa inaotesha jamii pana ya watu wenye imani, Waislamu waumini. Ni familia moja moja zikikutanika zitatengeneza kijiji, kijiji vikikusanyika vijiji vitatengeneza chochote mtakachokiita wilaya, mkoa, kata, jimbo, nchi. Kwa hiyo uzuri wa nchi, nchi husifiwa kwa sababu ya uzuri wa watu wake, na nchi hulaaniwa au huumbuliwa kwa sababu ya ubaya au ukorofi wa watu wake. Kwenye Qur'ani ndio ilivyo. Kwa hiyo kazungumza mambo ya matengenezo ya ndoa, nyumba moja moja, halafu Allah akazungumza kwa ujumla wake na jamii pana ya waumini, akawaambia waabudullaha wala tushiriku bihi shay'a, ishini maisha ya ibada, muabudieni Allah bila ya kumshirikisha na chochote au na yoyote. Wabilwalidaini ihsana, Wazazi wenu wawili msiwaabudu, hata ukiwaona wakoje kwako, hupaswi wewe mtoto kuwaabudu wazazi wako. Ibada hufanyiwa Allah peke yake, Mola Muumba. Wabilwalidaini ihsana wabidhil qurba, na mufanye ihsani kwenye ngazi za familia, kwa ndugu zenu, jamaa wa mama, jamaa wa baba na ndugu zako uliozaliwa nao pamoja, hao ndo dhil qurba. Wabidhil qurba waljari, na jirani wa karibu, waljari dhil qurba waljari aljunubi, na jirani ambaye ana haki mbili kwako, ni jirani yako halafu pia ni ndugu yako kwenye nasabu, ndio waljari dhil qurba. Ndugu jirani ana na undugu na wewe. Waljari aljunubi, na jirani ambaye mko karibu tu katika makazi, lakini kwa nasabu hamko karibu, mko mbali mbali. Jirani jirani, na yeye umtendee ihsani. Kwa hiyo jamii pana imezungumziwa, kila mtu pahala alipo awe mwema kwao, kwa ndugu zake, wazazi wawili, ndugu wa wazazi, ndugu zake mwenyewe, ndugu ambao wana ujirani na majirani ambao hawana undugu na wao na yeye. Jamii ya watu wenye imani inatakiwa iwe na wasifu huu. Wasahibi biljambi wa ibn sabili, na umfanyie ihsani ndugu yako aliye karibu na wewe. Sahibu biljambi wanasema hata kama unasafiri, uko kwenye chombo cha usafiri, kwenye siti uliokaa umekaa na mtu huyu, umesuhubiana naye, uko naye ubavu kwa ubavu katika kipindi hichi ambacho ndo mpo kwenye safari yenu, huyu ndo anakuwa sahibu biljambi. Ukikutana na mtu, ukiambatana na mtu, ukifatana na mtu, wewe kama muumini unatakiwa uwe ni mtu mwema kwake. Fanya hiyo ihsani kuanzia kwa wazazi mpaka kwa mtu ambaye tu utakuwa umesuhubiana naye kwenye mazingira kama hayo. Mko kazini, yule ni sahibu wako. Mko shule, yule mwanafunzi mwenzako, classmate, schoolmate, atakuwa ni sahibu wako. Kwa hiyo kwa kipindi mko wote, kila muumini anatakiwa awe ni mtu mwenye ihsani kwa aliye karibu naye. Wabni sabili, unatakiwa uwe na ihsani kwa mtu aliyeharibikiwa na safari yake. Ibnu sabili ni mpita njia, kapita hapa sio kwao, hana ndugu, hana jamaa, lakini mambo yake yakamharibikia hapa, akawa anahitaji msaada. Kwa hiyo watu wa hapa ndo wameamrishwa wamsaidie. Huyo anaitwa Ibnu Sabili, mtoto wa njia, kwa sababu hapa hana jamaa, hana ndugu. Nyinyi wenyeji ndo mumsaidie, atatue tatizo lake, hata kwa kumchangia nauli afike anakokwenda. Nawezekana kafikwa na mkasa, kashambuliwa na majambazi, wamemuibia mali yake, pengine wamemjeruhi, wakamharibia afya yake, akakosa hata nauli ya kuondokea hapa kuendelea na safari yake. Matatizo yoyote yatakayomfika mgeni kwenu, nyinyi ndo mmeamrishwa na dini mumsaidie. Huyo ndo anaitwa Ibnu Sabili. Wama malakat aimanukum, na pia mnatakiwa mfanye ihsani kwa wale ambao imemiliki mikono yenu ya kuume. Kwa wakati palipokuwa pana utumwa, wewe uliyemiliki mtumwa mumin, unaambiwa uwe ni mtu mwema kwa mtumwa wako au kwa watumwa wako. Ni maagizo ya Allah kwa watu, na huo ndio Uislamu. Aina ya Waislamu wema ndo hii, wanatakiwa wawe hivi. Na hii aya nayo Allah akamalizia kwa kusema, inna Allaha la yuhibbu man kana mukhtalan fakhura, hakika Allah hampendi mtu yoyote ambaye anagogi, mwenye kujivuna, kujifaharisha. Inna Allaha la yuhibbu, hakika Allah hampendi man kana mukhtalan fakhura, mtu ambaye ana tabia ya gogi, majivuno na anajifakharisha, anaona hakuna kama yeye. Maisha tuliyofundishwa ni maisha ambayo kila mtu awe ni msaada kwa mwingine, kila mtu awe ni mwenye huruma kwa mwingine, Kila mtu awe ni mwema, mwenye kufanya ihsani kwa mwingine, na mwenye kufanya tofauti Allah anakuwa hampendi. Ayuha al-ikhwatu al-amajid, inna Allah tabaraka wa ta'ala yaqul wa biqawlihi yahtadi al-muhtadun wa idha quri'a al-Qur'anu fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun. Wa qala 'azza min qa'ilin 'alim fa idha qara'ta al-Qur'ana fasta'idh billahi minash shaitani rajim. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Inna Allaha ya'muru bil 'adli wal ihsani wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkari wal baghi ya'idhukum la'allakum tadhakkarun. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil 'azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wadh dhikril hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullahal 'azim li wa lakum wa lisairil muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat fastaghfiruhu faya fawzal mustaghfirin wa ya najata taibin. Wa qala Rasulullah sallallahu alayhi wa sallama kullu ibni adama khata'un wa khairul khata'ina tawwabun. Wa qala aidan ud'u Allaha wa antum muqinuna bil ijaba. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu arsalahu Allahu bil huda wa dinil haqqi liyudhhirahu ala dini kulli walau kariha al mushrikun. Wa ba'd. Ndugu zangu katika imani, nimenukuu aya nyingine ya Qur'ani, ni aya nambari 90 kutoka kwenye sura ya 16, Suratu Nahl. Allah kwenye aya hii ameamrisha mambo matatu, na amri za Allah ni wajibu wetu kuzitekeleza kama waumini. Maamrisho matatu ameambatisha na makatazo matatu. Yani aya hiyo hiyo kuna mambo matatu kaamrisha na kuna mambo matatu kakataza, na walioamrishwa na kukatazwa ni sisi waumini. Amesema Allah kwenye aya hiyo, inna Allaha ya'muru bil adli wal ihsani wa ita'i dhil qurba. Hakika Allah ameamrisha uadilifu, ameamrisha ihsani, na ameamrisha kila mtu awe ni mwenye msaada kwa ndugu zake wa karibu. Ita'i dhil qurba ni kutoa kile ambacho una uwezo nacho katika kusaidia ndugu wa karibu. Hayo ni maamrisho matatu. Wayanha, na anakataza Allah anil fahshai wal munkari wal baghi, anakataza Allah kwenye jamii ya waumini machafu. Fahsha au fawahish ni mambo ambayo yanaambatana na tabia za watu, ni machafu ya kitabia kama zinaa na ndugu zake, ndio yanaitwa fawahish. Allah amekataza hayo. Kama kuna mahala kuna watu wanaitwa Waislamu waumini, wanatakiwa wajali makatazo haya na wayafanyie kazi, kwa sababu Allah anayeangalia kila tunalolifanya. Tukasema kuna matatu kaamrisha, lazima tutekeleze maagizo hayo, na kuna matatu kakataza. Kazi yetu ni kudhibiti, kuzuia yaliyokatazwa yasitendeke kwenye jamii zetu. Wayanha, anakataza Allah anil fahshai, mambo machafu ya tabia. Wal munkari, anakataza munkarati. Munkar ni maovu ya aina yote, uhalifu wa aina yoyote anakataza Allah. Kwa hiyo waumini wadhibiti hayo mambo, Allah hayataki. Kwa hiyo kwenye jamii yao waumini yasionekana. La tatu katika yaliyokatazwa, walbaghi, Allah anakataza magomvi. Albaghi ni ugomvi.
Watu kila siku tu kugombana, kupigana, kuuana, kujeruhiana. Yaidhukum, anakupeni mawaidha Mola wenu kwa kupitia maagizo kama hayo, la'allakum tadhakkarun, kama mna akili mfahamu umuhimu wa haya mlioamrishwa na mliokatazwa, umuhimu wa kutekeleza amri, faida gani itapatikana kwa yaliyoamrishwa, na umuhimu wa kudhibiti yaliyokatazwa, na mjue faida gani itapatikana mkiyadhibiti mambo haya. Inna Allaha ya'muru bil adli wal ihsani wa ita'i dhil qurba, Allah anaamrisha uadilifu. Kwa hiyo kwa wale ambao katika jamii huwa wanapewa dhamana ya usimamizi wa mambo au hukumu katika mizozo inayozuka baina ya watu, wameambiwa wahukumu baina ya watu kwa uadilifu. Ni kama ambavyo Allah amesema, inna Allaha ya'murukum an tu'addu al-amanati ila ahliha wa idha hakamtum baina an-nasi an tahkumu bil adli inna Allaha ni'ma ya'idhukum bih inna Allaha kana samian basira. Allah anakuamrisheni amana muzitekeleze kwa wenyewe, na mnapohukumu baina ya watu mutende uadilifu. Kwanza sharia mtakayotumia iwe ni ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, na halafu mtende haki. Msipendelee kwa sababu za ujamaa au pesa, kwamba huyu nikimsaidia kesi hii akishinda kuna chochote kitu nitapata. Hivi visiwe visukumo vya kufanya maamuzi. Huyu kaja analalamika kadhulumiwa, lakini hana chochote, hata nikimsaidia sipati kitu, nitamtia yeye hatiani ili huyu mlalamikiwa alipe kitu. Msifanye hivyo. Idha hakamtum baina nasi an tahkumu baina bil adli, mnapohukumu baina ya watu hukumuni kwa uadilifu, mwenye haki apewe haki yake, hata kama ni kafiri, lakini madam yeye ndo kadhulumiwa, na hata kama aliyedhulumu Muislamu mwenzio, madam kafanya dhulma, dhulma ni kosa, uadilifu ndo unaotakiwa. Inna Allaha ni'ma ya'izukum bihi, ni mazuri yaliyoje mawaidha anayokuwaidhini kwayo Mola wenu. Inna Allaha kana samian basira, hakika Allah ni mwenye kusikia na mwenye kuona. Anasikia yanayosemwa na anaona yanayotendeka kila siku. Kwa hiyo kaamrisha mambo matatu, tunapaswa kujali amri hizo na kuzitia katika utekelezaji, ili jamii yetu iwe na wasifu mwema, tusifiwe kuwa sisi ni watu wazuri. Ardhi yetu isifiwe kwamba ni ardhi njema kwa sababu inakaliwa na watu wema. Na amekataza mambo matatu, tunatakiwa haya makatazo tuyafanyie kazi, kuyadhibiti haya yasiyotakiwa, ili Allah aone kaagiza jambo na tumelifanyia kazi. Sisi tutakuwa wema ikiwa tutafuata utaratibu wa Mola wetu Muumba ambaye kwake tutarudi, na tutakuwa ni wabaya ikiwa hatutofanya hivyo, tukiacha kuyafanyia kazi aliyoyataka Mola wetu ambaye kwake siku moja tunarudi. Ayuha al-ikhwatu al-amajid, inna Allaha tabaraka wa taala amarakum bi amrin bada'a fihi bi nafsihi wa thanna bil malaikati al-musabbihati bi qudsihi wa thalatha bikum ayuha al-mu'minuna min barriyati jinnihi wa insihi. Faqala ta'ala mukhbiran wa amira, inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabiy ya ayyuhalladhina amanu sallu 'alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Rabbana ati nufusana taqwaha wa zakkiha anta khairu man zakkaha anta waliyuha wa maulaha. Rabbana jammilna bil afiyati wassalama Wa haqiq lana taqwa wal istiqama wa a'idhna min mujibati nadama innaka samiu du'a. Rabbana wa awzi'na an nashkura ni'mataka allati an'amta alayna wa ala walidina wa an na'mala salihan tardahu wa aslih lana fi dhurriyyatina inna tubna ilayka wa inna minal muslimin. Rabbana zidna ilman wa hikman warzuqna fahman bifadlika ya latif wa 'allimna ma la na'lam wa fahhimna ma la nafham innaka anta rabbana wa antal hakam wa innaka ala kulli shay'in qadir. Rabbana ighfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat bi rahmatika ya arhamar rahimin. Ibadallah, inna Allaha ya'muru bil 'adli wal ihsani wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkari wal baghi ya'idhukum la'allakum tadhakkarun. Udhkuru Allaha al-'azima al-jalila al-karima yadhkurukum washkuruhu ala ni'amihi yazidkum wa aqimis salata inna salata tanha 'anil fahsha'i wal munkar wa la dhikrullahi akbar wallahu ya'lamu ma tasna'un.